Kiongozi wa upinzani wa Zambia Hakainde Hichilema anaongoza katika hesabu ya awali katika uchaguzi wa rais nchini humo dhidi ya mpinzani wake wa muda mrefu ambaye pia ni rais aliyepo madarakani katika nchi hiyo Edgar Lungu, kulingana na matokeo ya kwanza yaliyotolewa na tume ya uchaguzi siku ya Jumamosi. Lungu mwenye umri wa miaka 64 na amekwepo madarakani tangu mwaka 2015 anakabiliwa na ushindani wa karibu sana dhidi ya Hichilema anayejulikana kama HH, mfanyabiashara anayekosoa usimamizi wa rais kwenye masuala ya uchumi ambao una matatizo. Wawekezaji wanafuatilia kwa karibu matokeo ya uchaguzi wa Alhamis kwenye nchi hiyo ya kusini mwa Afrika ambayo ina deni kubwa sana na imeathirika sana na janga la virusi vya korona tangu vilipoingia barani humo. Tangu mwezi Novemba, taifa limeshindwa kulipa madeni yake. Msaada wa shirika la fedha la kimataifa IMF ambao tayari umekubaliwa kwa jumla unasimamishwa hadi baada ya matokeo ya kura. Hivyo hivyo katika kufanya mabadiliko katika madeni yake, ambapo inaonekana ni mtihani wa mapema kwa mpango wake mpya wa ulimwengu kupunguza mzigo kwa nchi maskini. Kwenye stori nyingine, wakati Haiti ikiomboleza kifo cha rais wao aliyeuawa Julai 2021, leo siku ya Jumamosi watu takriban 227 wamefariki dunia nchini humo baada ya kutokea tetemeko la ardhi asubuhi likiwa na ukubwa wa 7.2 magnitude. Ukiacha mbali vifo hivyo, nyumba, barabara pamoja na miundombinu mingine vimeharibika kwa kiwango kikubwa, huku magari nayo yakianguka na nyumba hizo. Hii sio mara ya kwanza kwa Haiti kukumbwa na tetemeko la ardhi. Mwaka 2010 tetemeko jingine lilisababisha vifo vya watu kati ya 220,000 na 300,000 na kuacha maelfu wakijeruhiwa. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.